This is special for you.
4U TV kwa yale ambayo tunayafuatilia kwa hivi sasa ni kuhusiana na kile kilichompata Diamond Platnumz kimempata Alikiba. Wasanii wa Tanzania wamekuwa akaunti zao zikidukuliwa sana, sijui ni sababu ni zipi, lakini all in all ni labda kutokana na kuwa wana followers wengi ama subscribers tunaweza tukaita hivyo, wengi wa kutosha, so unakuta akaunti zao zinakuwa zikidukuliwa mara kwa mara. Kilimpata Diamond Platnumz, Tesla waliweza kudukua akaunti yake ya YouTube na ndicho kimechompata Alikiba. Tesla hao hao wameweza kudukua akaunti yake ya YouTube. Ukienda chap kwenye mtandao wa YouTube ukafungua Alikiba, yani ukamsearch Alikiba, utakutana na kitu ambacho kinaonekana kama ifuatavyo. Tazama this video kwa umakini sana, uangalie na kuelezea. So utakutana na profile hili hapa ambayo itaonyesha hapo ni Tesla, hiyo maana yake ni Tesla, lakini jina bado ni Alikiba. Alafu utakutana na kitu ambacho kinaonekana kama @Tesla_CEO_Elon Musk. Subscribers kama unavyowaona hapa ni 1.64 million subscribers na video ni moja tu kama unavyoitazama hapo. So kile ambacho ninakuletea hapa kwa haraka haraka, ama kama unavyotazama wewe mwenyewe, video ambayo unaiona hapa ni hii video. Kama unavyomuona huyu ni Elon Musk kama unavyomtazama. Title inasema kwamba Tesla CEO Elon Musk BlackRock's aggressive plan to take over Bitcoin 35,000 US dollar right now live. Kama unavyoona hiyo ni title, na ukitazama hapa watazamaji utaona ni 75 watching, yani hao ndio wanaotazama hapo. Sasa ukija hapa kwenye video, ukienda kwenye videos hapa utafungua videos na tuangalie ni nini kilichopo hapa. Utakutana video ya kwanza hapa kama unavyoitazama ni Alikiba Seduce Me official music video ikiwa na views wa 15 millions, hiyo ni 5 years ago, na Alikiba Aje Remix 2.4 views 6 years ago. Hizo ndizo video ambazo Alikiba ako nazo, na ukienda kwenye live utakutana bado Tesla ndio wako live, na ukienda kwenye releases, yani zile vitu ambazo zimeachiwa hakuna, na ukienda kwenye playlists utakutana na hakuna. Ukienda kwenye community, tuangalia community. Community kuna picha, yani ni sehemu ambazo mtu anaposti mapicha nini vitu kama hizo hapo, sana sana images, yani posts ni za Alikiba, lakini video zote kama unavyoona zimekuwa removed as you see hapo. Ukiona hapo wanakuambia this video isn't publicly available. Ha. Haya, hizo zote ukiangalia video hamna picha zipo, lakini videos ndizo hazipo, yani zimewekwa private, hazijafutwa ila zimewekwa private. So Alikiba this video iko lakini hatujui iko wapi sasa, kwa sababu ukiangalia pale watch now new video Alikiba tu, hebu tufungue this video hii haipo, ipo kwenye Kings, sorry, hii ipo kwenye Kings, haipo kwenye Alikiba account, haipo kwenye account ya Alikiba kama unavyoona hapa. Wacha nikuwekee kwa uzuri uweze kutazama. So Alikiba account yake imedukuliwa. Nadhani hapo umeweza kutazama kwa undani ama vizuri kuhusiana na issue ya Alikiba. Now to discuss kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwa hivi sasa. Why Tesla wanakuwa wana hack? Kwa sababu ukiangalia hao ni Tesla kabisa na Elon Musk ndio yupo anaongea. Je, ni video wana play ambayo Elon Musk aliweza kuongea kitambo ama la? Ni nini ambacho wanakizungumza ndani ya hiyo Tesla? Yani imekuwa ni issue kubwa sana watu kudukuliwa akaunti zao. Sijui YouTube hili jambo wanatakiwa walifanyie nini, kwa sababu mtu mpaka anadukuliwa channel yake ya YouTube na anakwenda ku complain kwa YouTube, but YouTube Bado hawaoni tatizo la kuweza kusolve huyu mtu mmoja akuwe na channel yake isiweze kudukuliwa na mtu yoyote. Of course we understand that nowadays dunia imefunguka sana na watu wamekuwa wakisoma sana kutaka kujua mambo mengi sana, kutaka kufahamu uwezo wa kuweza kuingia kwenye maakaunti za watu. Unajua watu wengi wanakula kupitia watu wengine. So weka komenti yako kwa kile ambacho umekisikiliza kupitia Special 4U TV. Mimi wananiita Jack Special. Una ushauri gani kwa Alikiba lakini pia kwa YouTube, wewe kama shabiki wa Alikiba? Asante sana. Nyingi zikufikia wewe ambaye umetazama video hii mpaka kufikia hapa katika pointi hii ambayo mimi nazungumza. Nasema asante sana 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 kwa kuwa karibu na Special 4U TV. Kwa wewe ambaye umesubscribe nasema shukurani sana. Kwa wewe ambaye umelike nasema shukurani sana. Hata kwa wewe ambaye huja subscribe na wewe ambaye huja like pia nakushukuru sana kwa kutazama video hii hapa mpaka kufikia pointi hii hapa. Nasema be simple, be social. Follow katika ukurasa wa Instagram natumia jackspecial_1, lakini ukinicheck Facebook, Twitter, TikTok pamoja na hapa YouTube natumia Special 4U TV. Usisahau mtu wangu kuwa karibu na Special 4U TV, waambie wenzako Special 4U TV ndio habari ya mjini, au sio? Nakushukuru sana. Heshima kwako, kwa wewe uwe ni mkubwa ama ni